Bana Stan Bakora mkali.
Yes, niambie.
Mambo vipi mwanangu?
Poa poa bwana.
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Bana, siku kufuata ni nao hayopo muona Linah kazungumza, lakini tukaambiwa kwamba wewe bana una ukweli wote.
Eh.
Huenda kile alichokizungumza Linah kina ukweli, na ni baada tu ya kukuweka profile picha kwenye Instagram yake. Yeye akajitetea, oh bana aliweka vile kwa sababu alijisahau, alikuwa ana upload picha yake, sijui na nini nini, afu picha zako ulimtumia kwa sababu ya birthday yako.
Eh.
Sasa hebu tuambie ukweli ni upi? Ni kweli ulimtumia picha ama kuna issue nyingine inaendelea behind?
Ah, Linah mimi mshikaji wangu sana. Ya, ni kweli kuna picha fulani hivi alikuwa ameniomba. Yeye tuna mchezo huo kutumiana picha sana za kwake pia alikuwa amenitumia.
Yaani wewe na Linah mna mchezo huo.
Ya, yani ni washikaji ambao tunachati mara kwa mara, tunaonana mara kwa mara. Kwa hiyo mimi mwenyewe niliona profile ndio hivyo, lakini hata mimi nilishawahi kumweka kwa kawaida tu yani.
Kwa kama kalipiza.
Ah,
Si ndio?
hamna, mimi mshikaji wangu sana yani.
Kwa sababu maelezo yanaonyesha kwamba kama yeye naye kalipiza bana, kwa sababu uliniweka pamoja na mimi nikuweke.
La, hamna bwana, hamna. Sidhani kama amefanya hivyo. Itakuwa amejisahau kweli, si unajua. Pia
Haikukuletea shida kwa mpenzi wako?
mimi niko single bwana.
Ah, una mtu.
Eh, niko
Linah naye yuko single vipi? Amuoni kufanya kitu?
mimi siwezi kuongea kwa sababu yeye mwanamke, mimi mwanaume. Kwa hiyo kama kuna chochote watu watajua tu, lakini kwa sasa hapana.
Mimi kwa stories za chini chini ambazo nikasema huenda wewe utathibitisha ama Linah, ni kwamba nyinyi mnadaiwa mlishai kudate, sema mkoe kuwa serious, alafu ukizingatia yeye anachokifanya na wewe unachokifanya, ikaona kama baki tu hivyo ambavyo imebaki. Ukweli wake ukoje?
Mimi I say kwa kweli sitaki kuwa mwongeaji sana, lakini mimi mshikaji wangu tu, ila yeye unaweza kumuuliza akakupa majibu kamili.
Kwa ina maana yani tueleweje ushikaji wenu ulikuwaje? Kwa sababu tunajua wewe unafanya masuala ya movie, anaimba.
Before mi kuwa maarufu, mi nilikuwa namkubali sana Linah. Kwa hiyo nimeanza kuwa na ukaribu naye tangu kipindi cha nyuma mwaka 2014 huko. Tumekuwa marafiki, tunasaidiana kwenye mambo mengi. Hata juzi usiku nilikuwa naye kwenye baa yangu mimi Kigamboni.
Anakuja ni Kigamboni.
Yeye anakuja mwanangu, anakuja, nilikuwa naye.
Na wanatuambia hamna lolote.
Sasa wana vile tunatembeleana nini, mara nyingine hata mimi naenda kwake pia. Kwa hiyo hivyo imekuwa mshikaji ambaye pia anamkubali na imani na yeye ananikubali sana.
Ushikaji wenu unafikia level za kwamba ikitokea kaja Kigamboni kachelewa kurudi akasema bado kuna chumba cha wageni hapa naomba nilale.
Yeah, inaweza ikatokea akalala pia.
Analala kwako.
Kwa nini sasa? Si mshikaji tu, si chumba kingine analala na mimi nalala chumba kingine.
Ashalala mara ngapi kwako?
Hamna, hajawahi bwana. Hajawahi kulala.
Ila ikitokea
Ikitokea atalala, atapumzika. Si anakuja kule yani hivyo na yeye mwenyewe ikifikaga hata weekend, bwana leo nataka kuja hivi na hivi kwa anakuja. Si unajua Kigamboni kule kidogo kuna mabichi bichi, ma swimming, manini, ma apartments kwa mara nyingi tunakuaga kule.
yeye anasema yuko single, anasema ni mshikaji wake na kwa ukaribu huo uende unafahamu michongo mingi. Ni kweli hayuko na mtu?
Mimi sikuwahi kumuona mtu wa Linah. Hata yeye nadhani hakuwahi kumuona mtu wangu. Yes.
Starehe yake kubwa ni ipi?
Ai, I say.
Ndio mshikaji wake sasa tudanganye.
Mimi namuonaga tu mara nyingi ile tucheke, tufurahi, akinywa labda kidogo hivyo.
Ah, mtu agambe sana ni.
Sio sana, kawaida tu. Yani sio kwamba anaweza akanywa akapitiliza ajielewi, hapana, kawaida tu.
Okay.
Yes.
Na kwa unavyomfahamu kwa siku anaweza kanywa bia ngapi hivi? Kwa hiyo kawaida yako.
Kwa siku. I say. Na mara nyingi anakunywaga zile wine sijui cocktail yani kwa siwezi kukadiria, lakini sio mlevi kwamba kupindukia akafanya mambo ambayo hayastahili kwenye jamii, hapana.
Lakini kama bia 5 anaenda au glass 3 za wine 4.
Inawezekana akaenda, yuko vizuri, yuko vizuri yule mama kwa kweli. Yuko vizuri sana.
Okay.
Yani hivyo, lakini hamna chochote kati yangu mimi na yeye, ni mshikaji wangu lakini nampenda sana, namkubali sana.
Nampenda sana.
Sana yani sana.
Ikitokea nafasi.
Unaweza ukasema tu I love you all, all girls especially Linah. So
Ikitokea nafasi vipi?
tuombe Mungu kwa sababu mimi mwanaume, mwanamke, alafu msichana mzuri pia. Ana muonekano mzuri, ana shape nzuri. Yaani yuko fulani, you are so beautiful. Yes. Mpaka Kiingereza.
Mimi au yeye sasa? Yeye sasa sisi.
Yeah, yuko beautiful sana.
Okay.
Yes.
Safi, tunasikia kuna trip fulani inahusu birthday yako na itafanyika kimaajabu. Tukasema pia ngoja tukuulize kuhusu hilo.
Kitu ambacho watu hawafahamu, mi sio mpenzi sana wa starehe starehe. Alafu ukiangalia sijawahi hata mwaka mmoja kusema kwamba sasa nafanya birthday party. Japo zinatokeaga zile watu wanaandaa, lakini nimekuwa nikiwaangusha. So nikaamua mwaka huu naweza kutumia kivingine ili kuonana na watu wangu kutoka sehemu tofauti tofauti. Naifanyia Magoroto tarehe 20, tunaenda kule kuamkia tarehe 21.
Okay.
Nitakuwa pia na baadhi ya wasanii wenzangu, kutakuwa na live band. Kwa hiyo mimi naomba watu wajitokeze waje kwa wingi kwa ajili tusherekee pamoja.
Wanatakiwa kulipia au unawaalika au inakuwaje?
Kule Magoroto kuna gharama kidogo, lakini sasa mimi nimejaribu kuongea nao kwa kuna discount fulani hivi ambayo mtu kawaida atatoa 190,000, ambayo hiyo 190,000 tutakuwa tunajumlisha usafiri kwenda kurudi, kula milo yote tutakayokuwa kule, activities za Magoroto, kuna vitu vingi kwa hiyo hiyo nadhani, lakini karibuni vitu vyote vitapatikana kwa hiyo hiyo.
Okay. Okay.
Yes.
Safi. Neno moja kwa mjengo wa mkali mwenzio ambaye mnafanya vitu pamoja, kajenga naye Kigamboni, Mkude Simba.
Mimi kwangu sio maajabu kwa sababu sio nyumba yake ya kwanza, kwa sababu Mkude ni mtu mmoja msiri sana. Hata hiyo kufanya hivyo pengine mpaka mimi nimeshangaa, yani imekuwaje mpaka imefikia hatua hii. Sio mtu wa kuonyesha. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye niko naye na vifahamu vitu vyake.
Ana nyumba ngapi?
Pengine mwenyewe akuamua kuliweka wazi hilo. Kwa hata mimi sidhani kama ni sahihi kuliweka wazi kitu kama.
Tofauti na nyumba na mchongo mwingine mkubwa wa biashara.
Ya Mkude pia ana biashara, ameinvest. Ndio hivyo na sisi tunahangaika pia, tunafuata nyayo hizo ili na sisi kuona tunafika sehemu yote, kwa sababu hicho tunachokifanya huenda kikawa na mwisho na familia zetu nyuma zinatakiwa ziendelee kuishi.
Yeye ana nyumba, wewe una kipi?
Tuombe Mungu kila kitu, lakini mimi sidhani kama nikiwa nimepita kwenye mikono yake naweza kwenda tofauti na yeye anavyoenda. Kwa hiyo tuombe Mungu kila kitu kitakaa sawa, na imani watu watajifunza vingi kupitia mimi na wataona mengi.
Sasa mimi nikushukuru bwana.
Bana, asante sana.
Malizana na mashabiki wako.
Bana, mimi nasema nawapenda. Tarehe 20 mwezi wa 7. Mimi nimezaliwa tarehe 16 mwezi wa 7, lakini kwa sababu inaangukia weekday, so tarehe 20 mwezi wa 7 tukutane Magoroto Tanga.
Hujaambia umepiga CD shilingi ngapi? Maana ile CD nasikia imetembea sana.
Tutatarajia tufanye kazi tu, biashara inalipa hiyo ya CD tufanye. Kwa ya kuna movie imeingia pia inaitwa Mzee Ndigura, ambayo ni project yetu sisi kwa pamoja.
Kwa utaingiza movie nyingine hivi karibuni.
Lakini pia mimi soon as possible naingiza movie yangu mimi kama mimi mwenyewe. Yeah.
Bana sawa, tunashukuru.
Bwana, asante sana.
Poa poa.